Asante sana Mr. Speaker, nitaanza tu kwa mada direct. Wacha tu nianze tu hapo kwa watoto Mr. Speaker. Mr. Speaker, machungu ni uchungu kwa kila mtu. Yaani ni uchungu ni uchungu kwa kila mtu, na kila mtu anataka haki. Mwenye mtoto wake alichomwa anataka haki. Pia mtoto pia mwenye alichoma wale mama yake anataka haki, na zote ni uchungu, lakini uchungu zaidi ni ule mwenye alichoma. Kisu ni ile ile tu. Serikali venye mmekata ni final, ni uchungu wa kila mtu. Sasa usione sasa ati sasa mwenye mtoto wake alichomeka, sasa amekaa kwa TV ana watch ati wale watoto wenye alichoma watoto wake wametolewa warudi home. Hiyo ni uongo bwana, ni uchungu wa kila mtu. Kama wewe ni mzazi na uko hapa, huwezi sema ati sasa wale watoto wenye walichoma wenzao ati sasa ni mzuri. Hapana, serikali kitu mumekata ni final juu mtoto mule, yani mtoto venye mlea ndio anakuwa akuwa mkubwa. Kama wewe uko na mtoto, lea mtoto wako vizuri. Mimi niko na ndugu yetu last born yetu, I think mama yetu alikuwa anatupiga viboko mbaya, lakini saa hii hakuna kitu, wafanyi kila kitu, wanafanya kitu wanataka juu ya kiboko. Hakuna penye mwalimu na mtoto watakaa chini waongee, wanaongea nini? Mwalimu, wewe na mtoto ni kiboko. Mtoto apewe discipline. Watoto wa siku hizi wachapwi, akichapwa pop amekunja ngumi, anataka kupiga watoto, anataka kupiga mwalimu. Sijui sisi ndio walikuwa wajinga zaidi wakati tulikuwa tunasoma. Wasahii anakung'oa mtoto, anakung'oa meno, na mtoto wa shule.
Lazima arekebishwe.
Sasa serikali angagoi, serikali tafadhali, tafadhali, hii mama umekuja ati mtoto ndiye ako na sheria kushinda mwalimu, kushinda mzazi wake.
Akituma kwa duka anaenda anunua jaba,
Hiyo ni uongo. Ni mama ama baba, mwalimu, mtoto last, na apigwe viboko. Yangu shuleni achapwe. Mwalimu yote penye mtoto wangu anasoma akikosa, hapana, ambia mimi chini mboko 18
na kila mtu afundishe mtoto wake.
wachapwe, ndio akuwa na discipline. Angagodhogi ndio akuwa na discipline. Mr. Speaker, nikiingia kwa mada ya mambo ya kesho ya maandamano, mwende na mtoke asubuhi na mapema. Serikali iko sawa na tuko gangari na pesa ishatengwa yenyu ya story ya kesho, tuko tayari na serikali itadili na nyinyi. Mna maandamania nini? Mnaenda maandamano juu ya mnaambiwa na Orengo, kujeni Gen Z, kujeni na Guzi pia wako. So ni sawa, ni Gen Z na Gunzi. Kesho mkuje tu, hakuna mtu mjinga.
Na kesho ni kesho,
Kujeni amagoi, kujeni mkuje. Mbona Gachagua pole kwanza, Gachagua pole, hatukusemi, hatukusema, tukusemi, hatukusema, hatukusema hey Gachagua, hatukusema hey sai pole. Atena tuambia ati poleni, ati sisi tuliweka Ruto, hatukusemei saa hii mpaka 2032. Teseka juu opposition ndio nini? Raila alikuwa anaenda maandamano napigwa gari yake napigwa risasi tudum tudum nako, lakini nyinyi mle angagoi adhigo dhogini
anafinywa mpaka makinyele yake. Kesho akike kwa baguo auo uo uo,
adhigo usiku rit mondo awuo mondo amigi ni bende iwuo to kiwuoyo kendo adhi duong' mana wino.
sawa sawa, awinjo.
So Mr. Speaker, Kalonzo Musyoka na timu yake yote na Rigathi Gachagua muongeze mpaka Orengo yote na timu yake.
Nyinyi ni waoga na watatoka. Wawezi toka. Maybe Orengo toke. Juu kuna goons Jacaranda. Pole sasa Orengo kuna goons wake Jacaranda hapa. So Orengo, najua unaweza kuja Jacaranda uchukue magunzi wako na uende, lakini hakuna maandamano. Na mkijaribu kuenda mtajua Kitolweru alisi atwaenga, mjaribu muone Ruto ni mbaya aje. Hakuna president mnafanya kazi kama William Samoei Ruto, hakuna. Chukua yaani ulete Uhuru Kenyatta, leta hapa Jacaranda. Chukua Ruto, leta hapa. Ambie Uhuru Kenyatta, onyesha Wakenya kazi umefanya kwa miaka 10. Then ambie William Samoei Ruto, onyesha Wakenya kazi umefanya kwa miaka 5. Hata hajafikisha miaka 5, miaka 4. Kwa miaka 4 Ruto amefanya kuliko Uhuru. Mwenye alifanya miaka 10. Uhuru alifanya nini? Hakuna. Ona Luo Nyanza. Enda Luo Nyanza uone venye inakaa. Enda ona Mount Kenya. Ruto sasa amejenga nyumba kila mahali. Affordable mpaka Siaya. Hazina watu za Siaya, lakini za Kiambu, za Nyeri na Murang'a zimejaa zote. Sasa sijui Wajaluo wanatoka Luo Nyanza wanaenda kuishi Nyeri, na sasa tunaambiwa ati serikali ni mbaya. Ng'oo ya Oburu ni tutam. Ni tutam. Yesu Kristo Williamson ni tu. Gachagua anatuambia leo ati poleni mwa Kenya. Ati sisi ndo tuwaletea Ruto. Mulimleta tukamkataa. Na kwa saa hii tuko na serikali ni mzuri mbaya.
Yaani walipiga through pass.
Tuliingia kwa dirisha na tutoki.
Through pass.
Wewe Jaluo unataka kuenda maandamano kesho, amuka asubuhi, enda town, kitu utakutana nao huko. Usikuja kutuambia juu umesikia pesa imetengwa, pesa imetengwa, kila kitu imenunuliwa, wheelchair iko, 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 macho ine iko, tear gas iko, kila kitu iko. Ruto amenunua, mkuje kuja tu. Baba yake alikufundisha uende msaidie Nairobi, hata wewe unaambiwa tuende makumbusho. Hata sasa hii ni makumbusho. Orengo mtoto yake mgani alikufa kwa maandamano? Mtoto yake mgani? Kuna mtoto Orengo alikufa kwa maandamano? Iko? Hakuna. Na mbona atoe watoto wa watu waende wakufe tu bure tu? So Gachagua, pole, tuma tu watu wako. Hii sio maandamano, hiyo hao ni waizi. Kesho angalia saa 8. Kila mtu anakuwa na gunia, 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 gunia. Amepora. So kesho wanaenda uporaji. Town CBD. William Samoei Ruto na serikali yake yote plus sisi. Tukutane town. Tutalinda vitu zetu mpaka kesho. Asubuhi kujeni. Tumejipanga. Ni two term. Umekula hujakula? Mbili. Venye mlimuweka tulikataa William Samoei Ruto. Tukalia. Ukasema Yesu Kristo. Gachagua sana tuambia nini Ruto ni mbaya aje? Ruto tunakupenda bure tu. Na watu wanaamini Orengo kama Raila Amolo Odinga.
One pen.
Ndio hatukuwa tunampigianga kura, hatukuwa tunamukia mapema.
Mano baba.
Je, 2027 ukitegemea Orengo Wajaluo watamuka adigo hiyo mera kara wuo wuo kai wuo adwa ni wuo wuo wuo.
Agwambo. Sibuor mang'ang'a. Onyieko wang'a nyango toyo. Kili kiburi. Awuo baba. Omosh amesema mzuri, amekumbusha baba Wuon Piny Kidi Kibudi. Manake pia ameongea point. Na hiyo maandamano ya kesho, maandamano ya kesho tunataka kuona kiti ya mtu isiibiwe. Kama una kazi wewe huko utapigwa marisasi yako matako huko. Na tunataka peaceful demonstration ya kumun wakati ile ya Osama bin Laden na sio kula wale wanaendaga nini ile nini inaitwa aje? Cooperative.
Sika kila mtu anaendaga hapo kunini mtu wake. Bomb blast. Osama bin Laden.
Watu wa one term tumegawa unga kama watu wa two term. So tunaomba kwa unyenyekevu hata
Tupendaneni. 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 Tukikosa kupendana, manake brief nimeona
Patia Omosh amalizie.
wacha tu waongee tu.
kuna wale wako chini ya miti huko. Hiyo miti wanafanya nini hapo? Kumbe hawakuanga watu wa huku. Kura yake inapatikana Kilgoris. Mwingine sana sijui ni wapi. Kumbe alikuja kungekengeke hapo. Rudi kwenyu bana. Wote ongea juu ya bunge yako. Wacha kila saa kila wakati ukiongea unaongea juu ya bunge la mwananchi ya Jacaranda. Atio babu alisema. Kwanza hapo mliongea juu ya OCS. Ati OCS must go. OCS wewe mwenyewe hujaenda hata training, ati OCS must go. Hujaenda hata training. Tuna na mdomo yako ati OCS must go. OCS akishawekwa yeye ndiye anatulinda na analinda Lower Savannah na Embakasi all. Hatunasema ati aende. Aende wapi? Aende kwako. Wewe enda kwako huko. Tafadhali, asante.
Spika, I think nitaongea tu dakika moja tu na hata hii si ya media.
Sawa, mnaweza zima.
Watu wetu nimepeana unga hapa. Hii si kwa mambo ya hii si siasa. Tusiweke siasa. Yo hata hakuna mwenye asaye gawa unga hapa kama si mimi. Na hii si mara ya kwanza mimi kupeana unga hapa. So mimi naomba tu kwa unyenyekevu, hata mtu mwingine, hata kama sio Mos peke yake, mtu mwingine pia, kama uko mahali usipee mtu mmoja kule peke yake yote. Hiyo kidogo fikisa Jacaranda. Hapa kuna I think sahi tulichaguana. Kuna ofisi mzuri. So tafadhali tafadhali, venye tumegawa tu unga hivyo watu wa two term, isikuwe uchungu sana kwa watu wa one term. Hata nyinyi tafuteni unga, simulete, si ndio? Orengo, so hata wewe letea watu wako unga, wakuja wagae watu wa, si kuna watu one term wengine wako hapa moja moja. Asanteni sana, na hiyo ni kazi ya PS Raymond Omolo. Asanteni sana.